Baada ya utambulisho wa mshambuliaji mpya wa klabu ya Yanga raia wa Ivory Coast, Joseph Guede, afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amesema mshambuliaji huyo amekataa jezi namba 9 na ameomba jezi namba 14 kwa sababu anampenda sana nyota wa zamani wa Arsenal, Thierry Henry. Sasa jambo ambalo limeibua hisia kwa watu wengi sana ambao wanafuatilia soka kwa sababu kukataa jezi namba 9 na kuitaka jezi namba 14. Kimsingi wadau wa soka wameamua kutoa maoni ya kwao kuhusiana na jambo hili kwa mshambuliaji huyu wa klabu ya Yanga kutoka huko Ivory Coast. Baadhi ya wadau walikuwa na haya machache ya kuyaandika. Mdau mmoja ameandika, hiyo jezi ya Mayele ina figa ambazo hao wazee mnaowaokota huko waliochoka wanaiogopa. Kwa hiyo jezi ya Mayele ibaki tu kuwa jezi ya Mayele. Mdau mwingine ameandika bado najiuliza. Okay. Mtu mwingine ameandika, yani mchezaji hajui kuwa anatumia jezi namba ngapi. Da, hapa mbona kama tumepigwa jamani, watu wa Yanga. Mtu mwingine amekuja ameandika, mbona kama vile tumepigwa hapo, sio konkoni kweli huyo wa pili. Mbona ameanza na mbwembwe za kukataa jezi, ni nini? Mdau mwingine ameandika, mtasababisha kijana akimbie mapema bwana. Mwacheni awe na uhuru wa kuchagua kile ambacho anakitaka. Mdau mwingine amekuja ameandika, ni huzuni kwao kama anataka hiyo jezi aende huko huko bwana, kwa nini anajichagulia jezi akiwa kwenye timu yetu? Sawa, kimsingi mdau mwingine ameandika, hawa wasemaji wakiongea wawe wanabakisha maneno. Mpira ni mchezo wa wazi na sio maneno maneno tu. Je, ni kweli yeye amechagua namba 14 kwa sababu ya huyo? Nafikiri hii ni baada ya Ally Kamwe kuzungumza kuhusiana na mchezaji huyu kukataa jezi hiyo. Huyu mdau amesema wasemaji wa timu basi wawe wanabakisha maneno kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na sio mchezo wa maneno. Basi tutaona uwezo wake na tutaendelea kuona. Mdau mwingine ameandika, sawa, sisi wana Simba tumetulia tu, nyie endeleeni kuchagua jezi, kimsingi sisi hatuna maneno mengi. Hii ni Sports kutoka hapa VOT Media. Jina langu ni Latifa Leonard Kita. Je, ni nini unaweza kusema kuhusiana na mshambuliaji huyu Joseph Guede baada ya kukataa jezi namba 9 na kuichukua jezi namba 14 kwa sababu ya mshambuliaji wa zamani wa Arsenal Thierry Henry huko Arsenal? Je, unafikiri ataweza kukifikia kiwango hicho ambacho yeye amesema anatamani? Sisi ni watazamaji na sisi ni wadau tu wa soka, na ni vizuri sana kama tuendelea kushare.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School.